Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, na kukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tuko katika somo la sita tunapoendelea kutazama kitabu cha Ukweli wa Sasa katika Kumbukumbu la Torati tunachokiangalia robo hii ya 4 ya mwaka 2021, na somo la leo linasema tena liko taifa gani kubwa? Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama ilivyoada, uko nami mtangazaji wako Mercy Kaanaeli nikiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. Baba Mungu mwenye enzi, mfalme wa wafalme, muumba wetu na rafiki, tunakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakuhimidi kwa sababu upendo wako umeudhihirisha maishani mwetu. Tunakushukuru kwa baraka ambazo umetukirimia mpenzi mtazamaji na msikilizaji anapokuwa mahali popote pamoja nasi katika studio. Tunakushukuru kwa sababu umetenda mema kama ulivyo daima. Tunakualika sasa ya kwamba tunapojifunza neno lako, uwezo wako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utuongoze kukuelewa. Tunakuomba na tunaamini umesikia na wewe unajibu, katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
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 Nakushukuru mchungaji Tuvako kwa ombi hilo.
Shukrani mwenyekiti.
Mchungaji Mika, ni jambo gani linaloonekana kuwa tofauti juu ya Israeli tunapoingia sura ya 4 ya Kumbukumbu la Torati?
Asante mwenyekiti. Labda ni mfumo sasa wa kile wanachoelekezwa. Walikuwa wanasimuliwa historia ya mambo makubwa aliyofanya Bwana, nayo haikuwa tu ya bure. Bwana alitaka kuwakumbusha kwamba ingawa wao waliasi, yeye bado aliendelea kuwa mwaminifu kwa ahadi alizokuwa amezitoa kwa taifa la Israeli. Na sasa inageuka kutoka katika mtindo ule wa awali wa historia na kuingia katika mfumo wa mahubiri. Napenda kichwa cha somo, tena liko taifa gani kubwa? Ni swali. Lakini swali lenyewe ni namna ya pendekezo la kusema hakuna taifa kubwa kama Israeli. Na tutatazama katika somo hili kwa nini Musa anawaambia wale kwamba hakuna taifa kubwa kama Israeli na ukubwa wao uko wapi. Lakini napenda maneno yanayotumika. Pastor alisema kuna Kiebrania kingi sana humu ndani. Naona hata sasa kimeanza kuingia tena. Sura ya 4 inaanza na neno la Kiebrania ambalo kwa kweli tafsiri yake ni na sasa au hivyo sasa. Kwa maana nyingine ni kama anawaambia kwa kuwa mmeona kwamba Mungu amekuwa mwaminifu. Kando ya kwamba ninyi hamkuwa waaminifu, lakini yeye amekuwa mwaminifu sana. Kwa hiyo sasa mnalo jukumu la kutenda. Mna jukumu la kutenda, nalo jukumu hilo ni kumtii Mungu. Utaona baada tu ya maneno yale, neno linalofuata ni lile tena tulilolizoea, sikiza. Shema, sikiza e Israeli. Sikiza au sikiliza au tii. Kwa maana nyingine tunaanza somo ambapo Israeli sasa ana sababu ya kile, kwa sababu ya kile alichotendewa ni lazima sasa awe tayari kutii haya ambayo Musa anayaeleza kwao.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Tuvako, ni onyo gani bayana alilolitoa Bwana kuhusiana na amri na maagizo na hukumu zake, na tunalionaje hili kwa Israeli ya kale na katika madhehebu ya leo?
Ninakushukuru mwenyekiti, nimebarikiwa kusikiliza mchungaji Mika akituingiza katika somo la leo ambalo tunahama kulingana na maelezo hayo kutoka kwenye historia na kuingia kama kwenye mahubiri. Na hivyo kama kuna onyo ninaloliona la kwanza kabisa ni sura ya 4 ya Kumbukumbu la Torati aya ya kwanza na ya pili.
Ambayo napendekeza mpenzi mtazamaji na msikilizaji tukaisome pamoja.
Sawa.
Kumbukumbu la Torati 4 sura ile hiyo ya 4 aya ya kwanza na ya pili. Na sasa Israeli, nakumbuka ile na sasa ambayo pale. Sikilizeni amri na hukumu ni wafundishazo, ili mzitende, mpate kuishi na kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wa baba zenu. Msiliongeze neno ni waamurulo, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuruzo. Msiongeze wala msipunguze. Kwa maana hiyo, kama kuna onyo ambalo liko bayana kabisa la kwanza katika msisitizo baada ya historia, baada ya kugusiwa juu ya maagizo Bwana aliyoyatoa, ni onyo kutoongeza wala kupunguza, na hukumu zake zibaki kama zilivyokusudiwa, amri zake na maagizo yakae hivyo. Na kwa kweli, kwa nini tunafikiri kwamba Mungu aliona ni muhimu kupitia kwa Musa pia ya kwamba waonywe dhidi ya hilo? Nadhani tuna majibu mengi yaliyo bayana kabisa. Yapo ya msingi ambayo yanadokezwa katika somo letu la juma hili, na ni nukuu kwenye ukurasa wa 66, moja ya mambo ambayo yule adui anatafuta namna ya kubadilisha au kuongeza au kupunguza katika yale maagizo bayana Mungu aliyoyatoa kwa ajili ya watu wake. Analisema hivi kama nukuu hii ilivyokaa kwenye kitabu cha Selected Messages, jumbe zilizochaguliwa vizuri, kitabu cha pili ukurasa 107.
Ndio.
Mjumbe wa Mungu anaitwa Ellen White anasema, Shetani amekuwa akivumilia na pasipo kuchoka katika jitihada zake za kuendelea na kazi aliyoianza mbinguni kuibadili sheria ya Mungu. Amefanikiwa katika kuifanya dunia iamini nadharia aliyoiwasilisha mbinguni kabla ya anguko lake kwamba sheria ya Mungu ilikuwa na makosa na ilihitaji kusahihishwa. Sehemu kubwa inayodai kwa kuwa kanisa la Kikristo kwa mtazamo wao, kama si kwa maneno yao, inaonesha kwamba imelikubali kosa lile lile aliloanza nalo wapi? Mbinguni.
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 Azma yake ya kusema sheria zake zina makosa, zina dosari. Huyu ambaye ni kiumbe, lakini ameihamishia hiyo katika sayari hii na inaendelezwa kwa namna hiyo. Hivyo unapofikiria juu ya Israeli ya kale na kuangalia jinsi ambavyo maagizo yalitolewa, unaona kwa nini Mungu aonye dhidi ya tabia hiyo ya kuingilia maagizo yake. Lakini kweli sio jambo ambalo linashangaza ikiwa yeye aliyeumba, hata tunapotumia mfano wa familia leo, baba, mama na watoto, inatosha kutufanya tuone sababu nzito sana ya kumfanya mzazi aonye dhidi ya kubadilisha maagizo aliyotoa kwa ajili ya nyumba yake. Sembuse yeye ambaye sio tu ni baba, lakini ni muumbaji. Yeye ambaye anaona, sio kwamba anatarajia, anaona kesho. Na kwa nini alitoa haya maagizo? Kutulinda dhidi ya athari zilizohasi kesho. Kitendo cha kupunguza au kuongeza kinamfanya yule anayejaribu kulifanya hilo aseme mimi ni sawa na Mungu. Wakati mwingine ni kama anayesema mimi ni zaidi yake. Alichofanya, alichosema sio sahihi. Nimalizie kwa hiki ya kwamba Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 15 anaonya dhidi ya hilo pia kwa namna ambayo inazungumziwa kuhusu mapokeo. Na hili lipo wazi kwa namna ambayo hata sehemu kama alivyosema hapa, ambayo hii nukuu tumeisema, makanisa au madhehebu mengi hata ya Kikristo yamediriki kuchukua hoja hii ya yule adui. Bwana Yesu analisemaje katika Mathayo 15? Naomba nisome tena hili kwa sababu tuna huu mwongozo unatusaidia kujifunza Biblia.
Ndiyo mchungaji.
Bwana Yesu anapojibu Mafarisayo anasema kwenye sura ya 15 ya Mathayo, Wanapomuuliza wanauliza aya ya pili, mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee, kwa maana hawanawi mikono walapo chakula. Kwa wananawa mikono mpaka kwenye kiwiko. Pengine hilo ingekuwa zoezi zuri sana wakati wa corona. Lakini aya ya 3 Bwana Yesu akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Yaani mmefanya maongezo, mmefanya mapunguzo, lakini sana maongezo wakati wa Wayahudi. Anasema kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Bali ninyi husema, atakayemwambia babaye au mamaye chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu, basi asimheshimu baba yake au mama yake. Mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Inatisha pia kwamba hata amri zingine, ya amri ya 4 tunajua jinsi ambavyo maandiko yanaonesha itakavyokanyagwa, lakini pia ambavyo tayari imekanyagwa. Amri ya 4 isemayo ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Uitakase.
Lakini amesema hapa Bwana Yesu kwamba Wayahudi hata ya amri ya heshima kwa wazazi waliikanyaga. Usiongeze wala usipunguze.
Usipunguze.
Maagizo hayo yatabaki kama kanuni inayoonyesha tabia ya Mungu.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, sasa kisa cha dhambi ya kujiungamanisha na Baali Peori kinatufundisha nini juu ya namna akili zetu na miili yetu vinavyohusiana kwa karibu sana?
Asante mwenyekiti. Kama tulivyosema, sasa mtindo ni wa kimahubiri na Musa anataja juu ya Baali Peori. Baali Peori. Ningependa nisome sehemu mbili.
Ndiyo.
Kumbukumbu la Torati sura ya 4, nisome mstari wa 3 na wa 4. Macho yenu yameona aliyoyatenda Bwana kwa sababu ya Baali Peori. Maana wote waliomfuata Baali Peori, Bwana Mungu wako amewaangamiza kutoka kati yako. Hilo ni neno zito. Fungu la 4, bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu mnaishi kila mmoja wenu hata leo. Huenda ili uipate hii vizuri kidogo kwa mwonjo wa mbali, Hesabu sura 25. Haiko mbali sana, inafuatia hapo karibu
Kabla ya Kumbukumbu la Torati.
kabla ya Kumbukumbu la Torati.
Sawa.
Hesabu 25, ukisoma kuanzia aya ya kwanza anasema, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa aliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa watu hao, ukamtungikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Basi Musa akamwambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wote waliojiungamanisha na Baali Peori. Na tazama, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja na kuwaletea nduguze mwanamke Midian mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana wa Israeli, hapo walipokuwa wakilia mbele ya malango ya hema ya kukutania. Na Finehasi mwana wa Eliezeri mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo, akaondoka hapo katikati ya mkutano, akashika fumo mkononi mwake, akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema nyuma yake, naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake, Yule mume wa Israeli na huyo mwanamke kati ya tumbo lake. Basi pigo likazuiliwa kwao wana wa Israeli, nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Sasa utaelewa vizuri kwamba fungu la 3 anasema waliojifungamanisha wote na Baal Peori, Bwana aliwaua watu 20,000 na kitu.
Na nne.
Bwana aliwaua. Kama mnakumbuka vizuri, haka mchezo kalitoka kwa Balaam. Balaam aliahidiwa zawadi na Balak. Na Balaam akatamani ile zawadi, Bwana akamzuilia. Akaenda kulaani, lakini akaishia kubariki. Lakini roho yake ilikuwa bado haijatulia. Siku moja akabuni haka kampango kwamba sherehe ile ya miungu wa Israeli waalikwe. Na walienda kama walioenda kwenye sherehe.
Yeah.
Lakini sherehe kumbe ilikuwa na vyakula, ilikuwa na zinaa pia. Na kwa hiyo walishiriki vyakula, lakini kando ya kushiriki vyakula walishiriki zinaa, walishiriki ibada ya ile miungu. Kwamba kwa wao kuamua kujifurahisha kimwili kuliwapa fursa ya na kulewa, of course, bila shaka, ingawa hahitaji sana, lakini ilirahisisha kwao hatimaye kuingia katika zinaa na hatimaye au uasherati kama ilivyotajwa, na hatimaye wakaabudu ile miungu. Hasira za Bwana ziliwaka kwa sababu ya hali ile ilikuwa imekumba. Inaonekana waliochukuliwa wengi ni wakuu. Wakuu walibebwa wengi na wakaenda na watu wao. Maana unajua sherehe hizi wanaalikwa wakati mwingine wakubwa wakubwa. Watu wa kawaida hawapati nafasi sana sherehe kubwa kubwa. Na kwa hiyo katika uasi wao hasira za Mungu zikawaka. Moja kwa ajili ya zinaa au uasherati pia, lakini pili kwa ajili ya ibada ya sanamu. Katika mwongozo wetu hapa kuna maelezo amesema, sura ya 67, ingawa kirai kufanya uasherati mara nyingi kina maana ya kiroho, kwa sababu Israeli waliifuata miungu na desturi za kipagani. Katika suala hili lugha na sehemu ya kisa iliyobakia inaashiria kuwa kulikuwa na dhambi ya zinaa angalau kwa mara ya kwanza. Hapa tena shetani alitumia kwa manufaa yake asili ya mwanadamu iliyoanguka, akitumia wanawake wa kipagani kuwashawishi wanaume ambao kwa wazi waliruhusu kushawishiwa. Kisha anasema hapana shaka kitendo cha uzinzi wa kimwili kiligeukia kwenye uzinzi wa kiroho. Vile vile watu waliohusika hatimaye walijikuta katika desturi ya ibada ya kipagani ambazo ibada za kipagani ambazo Israeli walimfuata Baali Peori. Na anasema yani kwa namna fulani walishikamana na huyu mungu wa uongo na hata kumtolea kafara. Licha ya yote waliofundishwa na kuambiwa, walikuwa tayari kuvitupilia mbali vyote katikati ya uchu na tamaa. Kwa hiyo mtego uliowekwa ni sherehe. Mbinu ilikuwa ni kuwafitinisha na Mungu wao ili Mungu wao ashughulikie, na ilianzia nyuma. Na kwa hiyo hii inatuambia kwamba shetani hachoki, anabuni njia kila wakati za kuwafanya watu wasiruhusu Mungu kuwa kati yao. Na unaona hapa watu hao waliokufa wapata elfu zaidi ya 24. Kisha anasema hili lingewezaje kutokea kwa urahisi? Kwa kuzifanya dhamiri zao kuwa ngumu kwa dhambi ya kwanza, ile ya kimwili, walikuwa tayari kwa ajili ya kuangukia katika inayofuata, ile ya kiroho, ambayo lazima ndiyo ilikuwa lengo kubwa la shetani. Walikuwa wapotovu kiasi kwamba kulingana na fungu, mwanamume mmoja alimleta mwanamke wake Midian hata katika kambi kabisa mbele ya Musa, Na mbele ya watu wanaolia mbele za malango ya hema ya kukutania. Kwa mwenyekiti, utaona kwamba kwa kuzifanya dhamiri zao kuwa ngumu kwa dhambi ya kwanza ile ya kimwili, ilirahisisha sana kwao kuanguka katika dhambi iliyofuata ya ibada ya sanamu, ambayo kwa kweli ndicho shetani alichotaka.
Okay.
Hapa hatumaanishi kwamba kuzini ni dhambi nyepesi. Maana mtu anaweza kusema kwa hiyo lengo zinaa haikutosha. Hapana, yani zote ni dhambi, lakini kuabudu sanamu sasa ni kama wanamwambia Mungu kwamba wanampa kisogo. Maana wanageuza mioyo yao kwa kutumainia kitu kingine. Na unaona ilivyokuwa mbaya zaidi, hata kiongozi mmoja analeta binti pale. Watu wamefunga, wanaomba, wanalia.
Mbaya zaidi.
Huyu anachukua analeta. Na Finehasi akachukua jukumu la kumuua. Na kama ukifuatilia kisa kile utaona Mungu alimpongeza, alimsema vizuri Finehasi kwa ajili ya tendo lile alilokuwa amefanya kama kuhani mkuu. Kwa hiyo na hapa tunachosema ni kwamba kama Biblia inavyofundisha kwamba ni vizuri tutunze miili yetu kwa kuilisha na kuitunza vizuri, lakini tena kuepusha dhambi zile tunazofanya za kimwili kama ya zinaa. Anasema anayezini na mwanamke anafanya dhambi dhidi ya mwili wake mwenyewe. Na kwa sababu kufanya dhambi hii kunarahisisha kujisalimisha kabisa kwa shetani. Na namna yake rahisi, wakati mwingine hata shetani anaweza kuletea hali ya kukata tamaa kwamba sasa Mungu hawezi kukufikiria tena. Kwa hiyo ikawa rahisi kwako kwenda mbali zaidi. Kwa kuwa huu ni mfumo wa mahubiri, na Musa anachosema ni kwamba mmeona sasa kupitia historia jinsi ambavyo Mungu alikuwa nanyi hata kama hamkuwa waaminifu. Sasa sikiza, tiini sasa, kuanzia sasa tendeni sawasawa na maagizo ya Mungu. Na ili kuikaza hii, kuna fungu pale ambalo fungu la 4 alisema kwamba mmeona. Fungu la 3 anasema wote waliojifungamanisha na Baal Peori
Bali Peori.
Yes.
Bwana aliwaua, lakini walioambatana na Bwana. Kuna fungu lile ni zuri sana, nadhani nitalisoma ili hapa mwenyekiti napohitimisha.
Kwa sehemu Jumanne pia.
Ndio.
Lipo? Basi nilitaje tu. Bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu mnaishi kila mmoja wenu.
Yeah.
Kwa hiyo utaona kwamba halikazi tu kwamba mliasi, lakini anasema wako walioambatana na Bwana. Na jambo zuri ni kwamba daima katika historia ya watu wa Mungu, hata ilipoonekana uovu umekithiri mno, kulikuwa na watu wachache walioambatana na Bwana.
Asante sana Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, katika kuambatana na Bwana, kunaweza huku kuambatana na Bwana kunaweza kukafanikiwa kwa kutumia njia gani bayana?
Nakushukuru mwenyekiti, nadhani hili linanipeleka mawazo katika hatua halisia za kuchukua ili hili litimie. Maana kwa swali lako ninaungana moja kwa moja na kile ambacho mchungaji Mika ametueleza juu ya faida, labda niseme hasara pia za kutokuambatana. Na hivyo pengine ni vizuri kuelewa lugha iliyotumiwa hasa kwenye hiyo aya iliyosomeka hapa kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya ya 4. Na nikianzia kwenye maneno yaliyo pale juu kabisa ukurasa wa 68 kwamba wote waliomfuata Baal Peori waliangamizwa. Hata hivyo hawakujiunga katika uasi wa wengine ambao walikuwa wameamua kuacha kujiunga naye, lakini ukweli ni kwamba maelfu walikufa kwa dhambi hiyo ya Baal Peori. Wametajwa 24,000, lakini pia inavyoonekana ni kwamba athari hiyo ilikuwa kubwa mno. Na niseme hivi kwamba tunapoona wito wa Mungu anaposema wote waliomfuata Baal Peori, neno wote lilikuwa limekusudiwa kuonyesha ya kwamba Linahusisha kila mmoja aliyeufanya huo uamuzi. Na kwa kweli kama ni kila mmoja aliyeufanya huo uamuzi, kufanya kusudio la kuasi, kufanya kusudio hilo, unaweza ukajiuliza, ingawa hili haliongelewi kwa namna hiyo katika somo letu la leo, ya kwamba wakosaji kama Mfalme Daudi ambaye hakuabudu sanamu, kama mwanaye Sulemani, lakini yeye alizini, alifanya dhambi hiyo. Bado Mungu alimsamehe na alimbariki, lakini kwa sababu ya azma ya kushinda, na hivyo anaendelea kuambatana na Mungu. Kuambatana na Mungu kunakotajwa hapa ni ile hali ambayo inapelekea mtu kuamua kuthibitisha uamuzi wake kwamba hataachana na Mungu. Ameamua ya kwamba hata kama ni dhaifu, Mungu amjenge atoke katika udhaifu. Ninasoma katika ibara iliyo pale kati, nadhani ni ibara ya 4 hivi, ambayo kwenye kurasa wa 68 inasomeka hivi kwamba neno hili walioambatana ambalo limetumika kwenye aya ya 4 ya Kumbukumbu la Torati sura ya 4, ambalo kwa kweli kwa Kiebrania halina tunahitaji irabu ni DBQ, sijui tunaitamkaje, lakini mara nyingi lilitumiwa pale, anasema katika kuelezea, huelekeza katika kujitia kwa uthabiti katika sharti au ahadi ya kushikamana na kitu kile kilicho nje ya mtu, ameamua kushikamana nacho. Mzizi wa neno lile lile la Kiebrania unaotumiwa katika Mwanzo 2:24 ambapo mtu ataacha familia yake na kuambatana na mke wake. Na hilo linatokea kwa mara hii mara nne zaidi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, na katika kila kisa wazo ni lile lile, wao watu walipaswa kuambatana na Mungu wao. Sasa swali uliloniuliza, wafanyeje, tufanyeje, si ndio?
Ndio.
Ili tuweze kuambatana,
Tutumie njia gani?
Tufanye kitu gani, njia ipi inayofanya hili liwe thabiti, lionekane kwa namna halisia. Ninapenda baada ya kunukuu Yuda 24, mwandishi amechukua Yuda 24, Wakorintho wa kwanza sura ya 10 aya ya 13. Nachagua niangalie pamoja na mpenzi mtazamaji na msikilizaji Yuda aya ya 24. Yuda ni kitabu chenye sura moja tu. Hivyo ikisema Yuda 24 imemaliza. Ni kitabu mara kabla ya Ufunuo wa Yohana, na aya 24 inasema, yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yeye awezaye. Unafanyaje hilo? Anasema kitu hapa ambacho ninakipenda, lau japo ameliweka kama swali pale chini kabisa ukurasa wa 68. Kwa maombi, kwa kusoma Biblia, kwa ibada na ushirika. Hivi ni vitu ambavyo vinasaidia, ni njia za kufanya yule anayetaka kuambatana na Bwana afaulu katika kuambatana na Bwana. Kwa maombi, kwa kusoma Biblia na pia kwa ibada hizo na ushirika mtakatifu.
Biblia na ushirika.
Njia sahili zinazoonekana halisia, na Bwana anatuwezesha kupitia katika njia hizo.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ni somo la sita hili. Je, kuna taifa gani lililo kubwa? Naamini unabarikiwa sana na uchambuzi ambao wachungaji wanakupatia katika somo la leo. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa.
Na mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na mpenzi msikilizaji wa Morning Star Radio, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la 9 linalosema tena liko taifa gani kubwa? Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo. Ungana nasi hadi mwisho uzidi kubarikiwa na uchambuzi wa Biblia ambao wanakupatia wanazuoni Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Sasa tunaporejea tena, Mchungaji Mika, kulingana na somo letu la juma hili, ni lipi kusudio la msingi la Israeli kufanywa kuwa taifa kubwa?
Asante mwenyekiti. Kwa kuwa tuko kwenye yale mahubiri, mwandishi anasema tunaingia sehemu nzuri kuliko zote.
Amina.
Na ambayo wengine wanadhani kwamba kama kuna ujumbe kwenye Kumbukumbu la Torati basi umeanzia hapo. Na ni sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 9. Nitaisoma. Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu. Machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote. Nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumuitapo? Tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama Torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo? Lakini jihadharini nafsi zenu, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali wajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Musa anawasihi kwamba wasikilize sasa maelekezo ya Bwana na wayatende, na wasije wakafanya tofauti. Labda ni rahisi kwao kuelewa, sababu pale juu ametaja juu ya Baal-peori na waliofanya tofauti waliona, lakini walioambatana na Bwana wameendelea kuwepo. Musa anasema kuna taifa gani? Nipenda haya maneno na vizuri nicheze nayo hapa hapa. Fungu la 7 anasema, na kwanza kabla ya hapo anasema zishikeni amri au sheria, maana anasema hiyo ndiyo akili yenu, ndiyo hekima yenu kwa mataifa.
Yeah. Ndio.
Tena ameikaza vizuri zaidi, anasema machoni pa mataifa watakao zisikia amri hizo zote, nao watasema hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili.
Kwa maana hiyo wasipozishika amri hawana akili.
Hawana akili, hawana hekima. Si watatenda mambo yasiyo na akili.
Hey.
Yaani kuzishika amri na kuzitenda kunafanya mtu awe viwango vya juu vya kimaadili, kiasi kwamba watu watasema hao wana hekima, wana akili. Na hasa unajua taa inawaka vizuri zaidi kama kuna giza.
Naam.
Walikuwa wanaingia kwenye mataifa yanayowazunguka ambayo yamechafuka kabisa. Na nadhani ndio maana ilibidi wale watu wa Baal-peori waadhibiwe kabisa. Bila mzaha. Kwa hiyo anasema zishikeni ndio hekima. Watu wa dunia wana kadesturi kwa kutaka kumuona mtu anayefuata mambo ya Mungu kama aliyepitwa na wakati. Lakini Biblia inafundisha ndiye mwenye hekima. Na baadaye, baada ya muda, hata huyu anayedhani hivyo atakiri kwamba huyu mwenzetu alikuwa na hekima. Nadhani niliona ni kaze hiyo kwamba ili hubiri haliishii pale tu, linagusa mpaka kwetu.
Amina.
Tuone kwamba hekima na fahari ni kuzishika au kuishi kulingana na maagizo na sheria za Bwana. Ndipo Musa sasa akaja ile staili ambayo nilikuwa ninasema, kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumuitapo. Hata angeacha kusema kila tumuitapo. Wakati wa kisafiri walikuwa na hema, na ile hema ilikuwa inawakilisha uwepo wa Mungu. Nyakati mara kadhaa utukufu wa Bwana ulionekana, wingu lilikuja likafunika. Musa na Haruni waliitwa na neno lilisemwa, Bwana amesema hivi. Wingu lilipoondoka waliondoka. Wingu liliposimama walisimama. Kwa hiyo Mungu alikuwa amesema kabisa, nitakaa katikati yenu, nifanyieni patakatifu ili nikae katikati yenu. Kwa hiyo huyu Mungu wetu ni yuko kati yetu, yuko karibu na yuko kati yetu. Lakini anasema kila wamwitapo. Na unajua Musa alikuwa staili yake ya kuongoza lile taifa ilikuwa ni hiyo hiyo. Walipofika kwenye bahari ya Shamu, watu walipopiga kelele, Musa akamgeukia Mungu. Mungu anamwambia nyosha fimbo. Kanyosha fimbo, Mungu akaleta upepo, bahari kafunguka. Walipopata kiu, Musa akaenda tena kwa Mungu. Mungu akamwambia piga mwamba. Akapiga mwamba ukatoa maji. Maji yalipokuwa machungu mahala fulani, Musa akamgeukia Mungu. Mungu akamwambia kate vijiti fulani pale aweke, maji yakawa tena juisi nzuri. Kila wamuitapo anawaambia. Na unajua Biblia inafunga inasema niite nami nitakuitikia nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Mtu mmoja alisema Mungu yuko umbali wa ombi tu.
It's just a prayer away.
Just a prayer away.
Yani au kwa lugha rahisi Mungu, yani kumfikia Mungu unahitaji kuomba tu.
Yeah.
Na Musa anawaambia yuko. Labda Musa alikuwa na picha ya namna wale walikuwa wanateseka kuita miungu yao ile.
Yeah.
Sisi tuna picha ya kule mlimani kwa Elia kule.
Yeah.
Jinsi ambavyo mpaka Elia anawaambia labda amelala. Kwa hiyo huyu hapa yuko karibu. Lakini angalia pale anavyosema pia kwenye fungu la 8. Liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama Torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo? Kwa mwongozo tuliojadili nadhani juma lililopita, Mungu anataka watu wote bila kujali hadhi yao ya kijamii watendewe kwa haki na upendo na kuthaminiwa. Dunia inatunga sheria za haki za binadamu, lakini Mungu ameweka. Sio nikaingia kwenye jaribu la kuhubiri. Unajua hili ni hubiri.
Yeah.
Naweza kutumeingia kwenye jaribu la kuhubiri. Lakini basi Musa akaenda mbele akasema, hakuishia hapo, akawaambia wajihadhari, walinde roho zao wasije wakasahau mambo yale ambayo wameyaona.
Yes.
Sasa walioyaona hapa lile la Baal-Peori wameambiwa, labda na mengine mengi waliokuwa wameyaona, jinsi Bwana alivyofanya kazi nao. Nataka kabla ya kusoma fungu jingine nisome maelezo kidogo kwenye mwongozo wetu. Ukurasa wa 69 anajibu lile swali moja kwa moja. Bwana anawataka watu kutambua kwamba wameitwa, wamechaguliwa kwa sababu maalum. Wao ni taifa kubwa kama vile Mungu alivyomwambia Abrahamu tangu wito wa kwanza kutoka kwa Wakaldayo kwamba nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Okay.
Lakini kusudi la kuwafanya kuwa taifa kubwa, kabla ya hapo labda nieleze kidogo. Mwenyekiti atakuwa anasema huo muda
Huo muda kwa kweli inabidi ueleze kwa kifupi.
kwa kifupi. Kifupi ni kwamba ukubwa wao, maana unajua taifa kubwa ni lenye masilaha, lenye maelimu, limeshinda vita, si limefanyaje, yani ule umahiri wao. Hapa hawana. Kwa hiyo kikubwa kwao hapa ni Mungu. Yaani kinachofanya waitwe wakubwa, taifa kubwa, ni kule kuwepo kwa Mungu katika taifa lao. Na nifikiri niseme hiyo kwa kifupi hivyo. Lakini kusudi ya kuwafanya kuwa taifa kubwa lilikuwa kwamba waweze kuwa baraka na kwa jamaa, baraka kwa jamaa zote za dunia. Maana yake kwamba Si kwamba tu kule kwamba Yesu kupitia kwa taifa lao angezaliwa na kufanya dunia ibarikiwe kwa njia ya wokovu, ikiwa ni mojawapo ya hiyo kuwa baraka, lakini pia wao wenyewe wawe nuru kwa mataifa. Wafanye watu waone wivu kwa kuangalia uzuri ule tuliouona ulioelezwa katika fungu la 7 na la 8. Sasa nadhani sitafanya vizuri kuacha kusoma fungu la 32 hadi 35. Nitaisoma tu taratibu kidogo kwa haraka. Maana uliza sasa siku zilizopita zilizokuwa kabla yako, tangu siku ile Bwana Mungu aliyoumba mwanadamu juu ya nchi, na toka pembe hii ya mbingu hata pembe hii, kwamba kumetukia neno lolote kama neno hili kubwa, au kwamba kumesikiwa habari ya neno hili kama hilo? Je, watu wakati wote wameisikia sauti ya Mungu ikinena toka kati ya moto kama wewe ulivyosikia wasife? Au Mungu amekwenda wakati gani akajitwalia taifa toka kati ya taifa lingine kwa majaribu na kwa ishara na kwa maajabu na kwa vita na kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyooshwa na kwa kuogofya maogofya makuu, kama vile Bwana Mungu wenu alivyowatendea ninyi kutoka katika Misri mbele ya macho yenu? Wewe umeonyeshwa haya ili upate kujua ya kuwa Bwana ndiye Mungu,
Hapana.
hapana mwingine ila yeye. Na unajua neno hili ndiye, kusema ndiye yenyewe inatosha kusema hakuna mwingine, lakini anasema Bwana ndiye.
Yeah.
Kwa hiyo tunafundishwa hapa kwamba kusudio kubwa ni ili wawe baraka kupitia kwa Yesu, lakini pia wawe nuru kwa ulimwengu. Ni kama Mungu alivyoliweka kanisa duniani leo. Halipo ili lionyeshe fahari ya kwamba sisi ni kanisa la hivi, hapana. Ni ili lionyeshe kwamba Mungu wa kweli yuko hivi na kuwafanya watu wamjie Mungu.
Sawa sawa, ninakushukuru sana Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, hekima na akili ya wana wa Israeli ni nini?
Nakushukuru sana mwenyekiti. Nadhani ukiangalia hoja iliyowekwa vizuri kwenye aya ya 6 ya Kumbukumbu la Torati sura ya 4 inayosema, zishikeni basi mkazitende, maana hiyo ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Inashangaza jinsi unavyoangalia Mungu anavyokusudia hekima na akili ionekane katika dunia kupitia kwa taifa. Na kuona taifa kubwa. Nishukuru pastor aliongelea hapo nyuma juu ya taifa kubwa. Nikakumbuka kuna wanamichezo walikuwa na mambo. Kuna timu inaitwa Simba walikuwa wanajiita taifa kubwa, na wengine nao walikuwa na majina yao kwa sababu zao tofauti. Lakini ukweli ni kwamba kile maandiko matakatifu yanachokisema juu ya taifa kuwa kubwa ni kikubwa kiasi ambacho ninaamini mwenyekiti kwamba hata hapa nadhani pastor atakubaliana nami, hatuwezi kueleza kiasi cha kutosha ukubwa huo. Ukubwa ambao haugusi tu mazingira yaliyopo. Ninajua kwamba kwenye sehemu ya ukurasa wa 72 licha ya kwamba tunazungumzia hekima na akili kulingana na swali hili, lakini kwenye ukurasa wa 72 mwandishi amedokeza juu ya taifa kuwa kubwa kwa sababu ya uwezo wake kisiasa, eneo lake la ardhi, uhodari katika vita au utajiri wake. Napendekeza kuongeza kama mawili mengine: umoja wa hilo taifa, lakini pia idadi ya waliomo kwenye taifa hilo husika. Tulikuwa tunaongea hivi karibuni kwamba mataifa yanayoonekana kuwa na nguvu sana duniani leo yanajivunia pia idadi, ukubwa wake kwa namna hizo. Lakini Mungu anaposema mtakuwa wa juu sana kwa hekima, sasa haya yote yaliyotajwa yanafunikwa. Mungu anapotoa hekima na akili inafunika hizo zinafunika Yote, kwa sababu watu wanaweza kuwa wachache kwenye eneo dogo, kama ambavyo Mungu mahali pengine tulisoma nadhani juma lililopita ya kwamba alisema mlikuwa wadogo lakini niliwachagua. Na hivyo kwenye aya hiyo ya 6 anaposema akili yenu na hekima yenu na akili yenu, ni kwa sababu amesema mmezishika amri zangu, mmetenda na mmeishi kulingana na hizo. Sasa katika ukurasa wa 70 mwandishi anatuambia kitu ambacho ninapenda alivyokinukuu. Kwenye kabla ya kunukuu kile ameeleza hapa katikati ya ibara ya kati, Israeli ingeweza kuwa na mfumo wa ajabu wa sheria na kanuni na taratibu kuwahi kuwepo, yaani hakuna kama hiyo kabla, lakini yote hiyo ingefaa nini ikiwa Israeli hawakufuata huo mtindo au mfumo? Badala yake hekima yao, akili yao ulitokana na udhirisho wa wakati sahihi wa sheria za Mungu katika maisha yao. Walipaswa kuziishi kweli ambazo Mungu aliwapa, na wangeweza kufanya hivyo tu kwa kuzitii. Wangeishi kwa kutii. Nuru yote na kweli yote visingewafaidia kitu wao au wapagani waliowazunguka ikiwa Israeli hawakuishi huo ukweli. Kwa hiyo tena na tena wanaitwa kutii, kwa sababu utii wao kwa amri na hukumu, sio amri na hukumu zenyewe ndizo zilizokuwa muhimu kwa habari ya kuwa ushuhuda kwa ulimwengu. Na najua kuna nukuu ya nzuri sana ya pale mwisho ambayo Ellen White anaisema, lakini nisome kwa mstari mmoja tu au miwili pale, kwamba utii wao kwa sheria ya Mungu ungewafanya wawe wa kushangaza kwa ustawi mbele ya mataifa mengine ya dunia. Yeye ambaye angewapa hekima na ujuzi katika kazi yote ya ustadi, angeendelea kuwa mwalimu wao na angewakuza na kuwainua kupitia utii kwa sheria zake. Unajua Pastor, hata leo hawa watu wanaotokana na taifa hili la Israeli, hata leo ukiwaona kwenye jamii zingine unashangaa wanavyozidi kuwa vichwa. Na ikifika kwa mfano, niliona katika jiji moja, ikifika Ijumaa jioni, hawa hawa wanaojitambulisha kama Waisraeli watafunga kazi zao na wanakwenda kwenye mahekalu yao kwa ibada, maana Sabato inaingia. Na unaona, mwalimu wangu mmoja alinipatia tathmini, ambaye yeye sio Mwebrania, sio Myahudi. Anasema wamefanya takwimu ya Marekani, taifa linalofahamika kama moja ya mataifa makubwa duniani. Wakakuta kwenye vyuo vikuu vya serikali vilivyo vingi, nambari 1 hadi 5 wanaoshinda kwenye mitihani ya juu kabisa katika taaluma, lazima katika chuo kile ambacho wanapata hizi takwimu za wanaoshinda, kama yupo Myahudi atakuwemo kwenye namba 1 hadi 3. Hivyo unapojifunza juu ya hekima na akili, unazidi kuliona hata leo ya kwamba kumbe bado lipo. Na kwa ufupi niseme tu, Mungu amesema mkizitenda mtakuwa wa kushangaza, kwa sababu hiyo ndiyo akili na hekima.
Na hekima. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, ni kwa namna gani uchaguzi wa mazingira unaweza ukapelekea watu kuabudu miungu mingine?
Asante mwenyekiti. Kuna kwanza niseme kweli, mazingira unayoishi yanaweza kusaidia wewe au jamaa yako kuvutwa kuwa karibu na Mungu au kwenda mbali na Mungu. Hata kabla sijatazama mwongozo wetu unachosema juu ya hili, tuna kisa cha Lutu na Ibrahimu. Na walipoona kama kuna kaugomvi kidogo, wachungaji wanapishana pishana, Ibrahimu akamwambia Lutu, ambaye alikuwa mdogo anyway, kwamba chagua, akamtanguliza.
Chagua.
Na Lutu naye akaona lile bonde zuri la Sodoma lile, akaelekea kule. Ibrahimu akaenda milimani, nasi tunajua kilichotokea Sodoma.
Katika mji ule. Na si kwamba tu kilichotokea, hata Lutu kando ya kupoteza sehemu ya familia yake, hata mabinti zake aliyoenda nao mlimani alipokimbia,
Yeah. Hawakuwa sawa sawa.
bado walionekana kuathirika na kwa sababu kama maelezo yanasema wale mabinti walikuwa hawajakuwa na uhusiano na mwanaume, lakini walijuaje kumlewesha baba yao na kuweza kutembea naye?
Ni Sodoma.
Kwa hiyo utaona athari ile ilivyojitokeza. Wakati mwingine hata hivyo, kama unaishi mjini katikati, napiga picha Morogoro pale kwetu, unaishi karibu na stendi ya Hais pale, miziki ile watu wanavyopita usiku, wakati mwingine wamevaa nguo za ajabu, yani lazima tu zile athari zinaweza kuwepo. Labda ndio maana wengi wanapenda watoke waende mazingira ambayo wanaweza kuwa salama zaidi, ambapo kitabu cha elimu ambacho tumewahi kujadili hapa kilichoandikwa na Ellen White kinazungumza juu ya kupata mazingira ambayo yana miti na yani yana mazingira ya asili ambapo mtu atasikia viumbe wa Mungu na kutafakari juu ya ukuu wa Mungu. Lakini pia kuwa mahala ulipoelekezwa na Mungu ndilo jambo la muhimu zaidi. Ningependa nisome ukurasa wa 71. Inarudi tena Baal Peor. Baal Peor. Kuhusiana na Baal Peori, Ellen White anaandika, walijaribu kuingia katika eneo walilokatazwa, nao wakanaswa katika mtego wa shetani, wakivutwa kwa muziki na machezo na kutamanishwa kwa uzuri wa mabikira wa kipagani, wakatupa kando kiapo walichoweka kwa Yehova. Wakiwa wameungana katika furaha na kushiriki katika karamu, kujiendekeza katika mvinyo kulitia giza fahamu zao na kuvunja mipaka ya kuwa na kiasi. Uchu uliwatawala kikamilifu, na baada ya kujinajisi dhamiri zao kwa uasherati, walishawishiwa kusujudu kwa sanamu. Walitoa kafara juu ya madhabahu ya kipagani na kushiriki katika ibada ya kuvunja heshima kubwa, heshima kabisa. Kwa hiyo utaona hapa panasemwa pia kuwa pale Mungu alipoelekeza. Mungu aliwaambia hapo msiende. Mwongozo au neno la Mungu, Biblia ina vitu vingi inavyokataza kwamba tusijihusianishe navyo. Tusijaribu kuwa smart ukasema mimi bwana haina shida nitaenda. Hawa walialikwa tu kwa sherehe na walisema tutakuwa sawa. Lakini walijikuta wanacheza, walijikuta wanaingia hapo mpaka wakalewa. Sasa kulewa wakaingia kwenye zinaa, wakaanza kuabudu sanamu, wakatoa kafara. Kwa hiyo iliwapeleka kwa kuwa mwangalifu kusimama katika maeneo Mungu aliyosema ni salama kwetu zaidi kiroho.
Amina, ninakushukuru sana Mchungaji Mika. Sasa tunapohitimisha, Mchungaji Tuvako, kwa ufupi, somo letu la juma hili limeshughulikia mada gani muhimu?
Na kushukuru mwenyekiti, nimebarikiwa kwa namna ya pekee kuona jinsi ambavyo Mungu amekusudia katika somo hili, amelieleza kwa uzuri sana. Nipenda kauli kadhaa ambazo zinatufanya kuwa taifa kubwa kama Israeli ya zamani. Moja ni kwamba tumeona sheria ya kwamba ni kamilifu, hakuna chochote cha kuiongeza wala kuipunguza. Imewekwa kwa ajili ya kutuweka katika njia inayotustahilisha kupokea baraka kubwa. Lakini la pili, tumeona pia kwamba sheria ni ya hekima na kwamba inatusaidia kuwa na utambuzi wa yule aliyetupatia, yani muumbaji. Inashuhudia juu ya ukuu wake. Lakini la mwisho pia ya kwamba inatufanya tuambatane na yeye aliye sahihi, na hivyo tunafunzwa namna ya kuambatana kwa namna halisia ya kimazingira ya maisha ya kweli ya kila siku.
Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Nawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, ndivyo tunavyohitimisha somo la sita. Tena liko taifa gani kubwa? Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi ambao wachungaji wamekupatia katika somo la leo. Endelea kuungana nasi tunapoendelea kukiangalia kitabu cha Ukweli wa Sasa katika Kumbukumbu la Torati robo hii ya 4 ya mwaka 2021, kila Jumatano saa 2 kamili usiku Ijumaa saa 1:15 jioni na siku ya Sabato asubuhi saa 4 kamili. Uzidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Mika atatupatia ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya tafakari ya neno lako. Umetukumbusha tena uzuri wa kukufuata wewe na namna ambavyo kwa kweli wewe ndiwe Mungu na hakuna miungu mingine. Kwa kuwa maneno haya yamejadiliwa kwetu na kusikika, basi utujalie neema yako sisi wote tulioyazungumza na kuyasikia, ili kwamba tukanyenyekeshe mioyo yetu kwako, ili wewe Bwana uwe ndiyo mtawala wetu, na haya mazuri kama yalivyotajwa yakuwe sehemu ya maisha yetu. Utusaidie kujifunza kutokana na yale yaliyotolewa maonyo kama yale ya Baali Peori, ili kwamba Baba tuchague kuambatana nawe daima. Basi tunapohitimisha Baba, tunakusihi tena mkumbuke mtazamaji mpendwa na msikilizaji. Najua kuna uwezekano wako ambao wanakulilia kwa mahitaji mbalimbali.
Amina.
Tunawaombea Baba, kama ni wagonjwa, kama wana mahusiano ya kichangamoto ya kimahusiano, kama wana changamoto ya kufanya maamuzi kukufuata, kokote kule, chochote kile walicho nacho, ukawapiganie, maana wamekuelekea na kukusikiliza wewe.
Amen. Amen.
Basi utujalie neema yako na utuandae kwa umilele katika jina la Yesu. Amina.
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 Nakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Nakushukuru Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera Jennifer Mrema, akichanganyia picha Elizabeth Chuma na fundi mitambo wetu Alpha Mapunda. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, baraka za Bwana ziambatane nawe.